Hello, hello, karibuni. Leo tupo na threaded cut na mchoro wetu ni huu. Tumeshafanya threaded cut, tumetengeneza profile, tumetengeneza swept boss base. Sasa leo tunakuja kuangalia namna ya kutengeneza profile nzuri ya kwenye threaded cut. Kwa hiyo cha kwanza tutaanza, tutakuja hapa kwenye sketch, tutakuja kwenye 3D sketch. Baada ya hapo tutakuja kwenye, tutachukua center line. Sketch yetu hapa ni XY. Ukitaka iwe, sisi tunataka iwe tuchore kwenye Z axis, kwa tutaminya tab moja kwa moja itakuwa imebadilika kwenye YZ. Kwa tutalocate hapa point yetu, tutachora mstari. Unaweza ukachora juu kwenda juu kidogo, usifuatishe ile line relation ya horizontal, chora. Okay. Baada ya hapo utaweka relation ya kati ya hii 3D profile na hii ziwe tangent. Kwa hiyo utakuja moja kwa moja hapa, uta click hii line, utaminya shift, kisha utakuja kuclick na hii utaweka hapa tangent. Okay. Baada ya hapo utachora profile kwa ajili ya swept cut. Kwa hiyo utakachokifanya tutatengeneza plane. Kwa ukija hapa kwenye 3D sketch kuna plane hapa. First reference tuweke ni right plane. Alafu second reference ni hii line hapa. Hakikisha hapa ni 90 degree. Okay. Kwa moja kwa moja tumetengeneza plane kwenye hii line hapa. Okay. Kwa utakachokifanya tutachukua arc, utachora mpaka somewhere hapa. Okay. To click, uta hold shift, ya kuclick na arc utaweka tangent relation. Kuja kuweka radius, sketch, smart dimension, radius, tuje tuweke 3.5. Okay. Kwa moja kwa moja tutakuja hapa, tuta exit sketch, kisha tutakuja kwenye features, tutakuja kwenye swept cut. Baada ya hapo tutachagua profile, ambapo profile yetu ni hii. Okay. Na path ni hii. Okay. Moja kwa moja naona na cut, taminya. Okay. Kwa moja kwa moja tunaona tumetengeneza 3D profile nzuri tofauti na ile iliyokuwa mwanzo. Kuna huku chini pia tutarudia hivyo hivyo kutengeneza 3D profile, kuja sketch, 3D sketch, then tutatengeneza center line. Taminya tab ili iwe YZ. Select, then tutakuja kutengeneza plane ambayo itakuwa reference ni right plane na second reference ni mstari hapa. Hakikisha ni 90 degree. Okay.
Baada ya hapo sketch arc, click hapa somewhere hapa, okay. Press shift kisha press shift click hapa, utaweka click hiyo mstari, press shift click hii arc, weka tangent relation, weka radius 3.5 au hata 3. Okay. Baada ya hapo tunakuja kwenye na exit sketch, kisha tunakuja kwenye features, tunakuja kwenye swept cut. Baada ya hapo nachagua profile, ni hii loop hapa. Okay. Na path tutachagua hii arc yetu, then okay. Asanteni, endelee kutufuatilia kwa ajili ya tutorial kama hizi, na hii ndo namna ya kutengeneza profile ya threaded cut ambayo inakuwa ni smooth. Asante sana.